Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi imekwisha salama na tumepoteza. Kwa hiyo kubwa kwanza nikiri kupoteza haya matokeo sio mazuri, lakini ni sehemu ya mchezo. Kubwa ni kwamba katika mchezo wa mpira wowote ambao unatafuta matokeo, ukifanya kosa na mwenzako akilitumia vizuri unaadhibiwa. Tumefanya makosa kwa magoli yote yetu mawili, ni makosa ya kiuchezaji, makosa ya kiufundi ambayo huwezi kumlaumu mtu, huwa yanatokea na watu wenzetu wakafanyia kazi vizuri wakapata matokeo. Kwa yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri, mechi ngumu nilivyosema awali kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani. Ni mechi ambayo ni watu wote tunajuana, na ni mechi ambayo ilikuwa inajaribu kwenda na ufundi mwingi sana. Kutokana na mazingira ya uwanja wenyewe ilikuwa lazima twende kucheza kutokana na tahadhari kubwa kutokana na hali ilivyokuwa. Lakini yote kwa yote nishukuru kwamba mechi imekwisha na tumepoteza. Tunajipanga tena katika msimu ujao, kwa sababu msimu huu tumepoteza, hatujaingia tena, hatukuweza kuendelea na mashindano haya. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumejifunza, unapotokea jambo pamoja na kupoteza, kuna mazuri ambayo yamejitokeza na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Mwisho wa yote tutarudi kukaa na benchi na mwalimu wetu na technical bench kwa ujumla wake kuona kwamba tulikosea wapi na nini cha kufanya ili maisha yaendelee. Mpira mchezo wa matokeo, nimesema toka awali, hatutafuti alama, tunatafuta matokeo. Kwa hiyo matokeo yameshapatikana. Hilo swali lako unatafuta kama mtu anataka kutafuta pointi, unatafuta kitu gani? Hapana. Ukweli ni kwamba mechi yoyote inatafuta matokeo. Ukifanya makosa ya kurudia utaadhibiwa. Nimekiri kwamba tulifanya makosa katika defense line yetu na mwisho yote wenzetu wakatumia makosa yale. Kwa hiyo kwenye mpira jambo la kawaida na limetokea, tuna focus mbele nini cha kufanya. Ukisema kwamba tuna game changer, nafikiri labda ni mtazamo wako, na siwezi kukulaumu kwa mtazamo wako, kwa sababu sisi ndio tunakaa na wachezaji almost zaidi ya masaa kwa siku, tunafanya nao mazoezi labda masaa 4, session 2 kwa siku. Kwa hiyo ufanya kwa wiki itakuwa masaa mangapi? Kwa hiyo sisi ndio tunafahamu vizuri na tunaelewa vizuri kwamba timu yetu iko vipi. Huo ni mtazamo wako, si ukatai. Lakini kubwa ni kwamba kama nilivyosema awali, kuna mazuri ambayo yamejitokeza na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Sasa yote kwa ujumla wake, mazuri tunaenda kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo mnayazungumza au tunazungumza au tulioyaona, basi technical bench chini ya mwalimu wetu mkuu, basi tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika michezo mitatu iliyobaki. Yani sasa ukiniambia kiufundi, ufundi upi? Unanitatiza, unanikwaza. Au sio? Nizungumze ufundi kama tunafundishana tena bwana. Nimeshazungumza in general kwamba mchezo wa mpira mchezo wa makosa, ukifanya makosa unaadhibiwa. Na nimekiri kwamba tumefanya makosa, wenzetu wametumia nafasi zile, wamepata ushindi. Na mechi hii inatafuta matokeo, si alama. Mwingine swali zuri umeuliza, lakini ungekuja kwenye ile majibu yangu ya awali kwamba katika mpira mchezo wowote ule kuna mazuri na mapungufu. Sasa hiyo ni sehemu ya mapungufu ambayo tunaenda kuyafanyia kazi. Kweli na nikiri, unajua mimi ni muumini sana wachezaji wa 12 ambao ni shabiki wetu, fans wetu, supporters wetu. Matokeo kama haya yanauma na yanagusa, na nataka nikwambie hata sisi yanatugusa. Mtu wa kwanza ambaye anataka matokeo mazuri siku zote ni mwalimu na technical bench yake. Kwa hiyo inapotokea matokeo ambayo si yale uliyotarajia, ni kwamba yanauma, ni kweli. Lakini kubwa niwaambie wana Simba, wapenzi wa Simba, washabiki wa Simba, ni kweli inagusa, imetugusa sana na imetugusa sote. Kubwa ni kwenda kujipanga tu, tukakae chini tuone tulikosea wapi na nini cha kufanya ili siku za mbeleni tuweze kufanya vizuri zaidi.